So for this that
Wanaimba nyimbo za kuabudu, wanaabudu, wanaomba.
they sing worship song. They will the worship and they will they worship and they will pray.
Wanaabudu, wanaomba. Tunataka tulikamate hili anga mpaka shetani aelewe kwamba yuko hatarini.
We want to see the fire and the feet in the dangerous.
Mwaka huu ni mwaka ambao tunakwenda kufufua wafu.
This year now is the year that will rise the dead.
Ndoa zilizokufa zifufuke.
The marriage have died to be a rise.
Mikono iliyokufa ifufuke.
The heart will be a dying to be a rise.
Miili iliyojaa magonjwa ipone.
The flesh of a disease to be healed.
Bwana anahitaji watumishi.
God needs a servant.
Bwana anahitaji watu.
God needs people.
Hatutaacha shughuli zetu kabisa.
We shall never leave our activity.
Lakini unaweza kuwa mfanyabiashara lakini mtumishi wa Mungu.
But you can be a trader, but
Unaweza kuwa mama ntilie lakini mtumishi wa Mungu.
you can be a servant of food, but you cannot be a servant.
Danieli alikuwa waziri mkuu lakini mtumishi wa Mungu.
The Lord is a very central minister, but
Unaweza kuwa bodaboda lakini mtumishi wa Mungu.
you can be driving down a motorcycle.
Unaweza kuwa na hoteli lakini mtumishi wa Mungu.
You can have a restaurant, but you can
Unaweza kuwa mhasibu lakini mtumishi wa Mungu.
be an accountant, but you be a servant of God.
Jamani, haleluya! Kubali utumiwe na Bwana.
Agree not to be used by God.
Simama.
Just stand.
Huduma na utumishi wote ni kwa ajili ya jina lake
And the mystery of kindness and for his name,
na ni kwa ajili ya utukufu wake.
and it's for his glory.
Nimekufundisha namna ya kuitikia wito.
I have taught you how to respond to the calling.
Usiseme mimi aliyouliza Mariamu.
Questions that you may have asked us.
Na Mungu alikuwa mwaminifu na kumjibu.
And God have pleased and to answer for.
Lakini mara nyingi Mungu anapokuita
And when we got to many times of calling you,
huwa hataki uwe na maswali magumu.
and I don't want to be with a hard questions.
Ndio maana malaika alipoenda kwa Zakaria
That's why the angels go to the Zachariah.
akamwambia mke wako atabeba mimba atazaa mtoto.
Say now your wife will be conceived and will get born.
Zakaria aligoma.
And the only Zechariah have rejected.
Akasema mimi ni mzee, sasa mimi tutazaaje?
They say, I'm an aged man, how can you born now?
Alipoanza kuuliza hayo maswali, Mungu akampiga ububu.
When first now to be made now how to be a priest.
Kwa sababu alianza kuleta maswali yasiyo na maana wakati ni mzee, ni kuhani wa madhabahu.
Such being the question and the priest of the altar.
Halafu anauliza eti mimi ni mzee.
How first I'm an elders.
Unauliza, unashangaa watu wawili tofauti.
You wonder the kind of people.
Mariamu anaambiwa uvuli wa Bwana utakufunika.
Mary wanted the shadow of God over but Zechariah be made to be
Lakini Zakaria anapigwa ububu. Kwa sababu level ya Mariamu na level ya Zakaria vilikuwa vitu viwili tofauti.
because the life of Mary and the life of Zechariah is different.
Huyu alikuwa kiongozi wa kanisa.
This was a leader of the church.
Amekaa kanisani miaka.
The rich many years the church.
Halafu anasema itakuwaje?
And say how to be.
Lakini Mariamu alikuwa ni binti tu.
But Mary was many years.
Kwa hiyo Mungu anaangalia kama ulishabatizwa, wewe umekaa kanisani muda wa kutosha.
So God is looking. If you are not yet baptized, you have studied in many times.
Mungu anapokupa jukumu hupasi kuuliza maswali nitafanyaje.
When God gives you activity, not to ask the questions.
Unapaswa eti itawezekanaje jambo hili?
How to repeat this something?
Unapaswa kusema mimi ni mtumishi wa Bwana.
You can say, I'm a servant of God.
Bwana nitumie kama utakavyo.
God, use me that you want.
Niko tayari.
I'm already.
Inua mikono yako miwili.
Raise up your hands to her.
Kama uko tayari kulibeba shauri la Bwana mwaka huu na unasema mimi ni mtumishi wa Bwana.
If you are ready to the purpose of God this year, and say, I'm a servant of God.
Bwana utakakonituma mimi nitaenda.
God, when you give me the order, you
Bwana utakaponielekeza nitafanya.
when you direct me
Niite nami nitakuitikia sawa sawa na neno lako.
Niite, nami nitakuitikia sawasawa na neno lako.
according to your word,
Bwana, ninaomba unisaidie kuijua sauti yako inayotoka juu, inayotoka ndani mwangu na inayotoka pembeni.
Bwana, ninaomba unisaidie kuijua sauti yako inayotoka juu, inayotoka ndani yangu, inayotoka pembeni.
Kila mtu amwombe Mungu kwa neno hilo. Baba, katika jina la Yesu ninakuomba, sema nami, niongoze njia zako.
Asante Baba, asante Mwana, asante Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo hai. Kaingie ndani ya moyo wangu, nikakujue, nikakutumikia vilivyo vyema.
Natamani kukujua kuliko leo, tamani kukujua kuliko leo.
Kila kilinga na kila sauti nisikiayo, e Mungu Baba, nisipinge katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nijulishe mapenzi yako na watu wako hawa waonyeshe kupita katika jina la Yesu, maana umetuita kwa shauri njema, njia ya imani,
Kaniinue, kanipe sauti ya kusikilizwa na nuru iliyo njema katika uso wangu, ya kuaminiwa na makuhani, e Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kanishauri yaliyo mema, kaingie ndani yangu, kanitukuze, e Mtakatifu, kaniinue na nikawe mfalme katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
tukatumikie watu, kwa sababu katika kuwatumikia hao ndio tunakutumikia wewe. Pokea sifa, pokea utukufu, heshima zote ni zako katika jina la Yesu, amen.
Kanitumie sawasawa na mapenzi yako, macho ya wachaguzi wako nami wakanione katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Chukua sadaka kwa ajili ya ibada ya.
take
Pokea shukrani Ya mtoto wako na mtumishi wako. Wewe umemtendea mambo ya ajabu. Ninaomba nikiweka mkono huu, maajabu yaendelee ya kimasomo, ya kihekima, na kuwa yakimpendeza Mungu na wanadamu, na baraka zako Bwana ziwe juu yake. Yeye pamoja na mama yake wabarikiwe. Utukufu wako Baba uwe juu yake, uwalinde, watunze, ili familia hii ikajae sifa na shukrani katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Asante, barikiwe sana. Haya. Pige Roho Mtakatifu. Chukua sadaka.